Mahakama Kuu nchini Tanzania leo imetupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga mkataba IGA wa uwekezaji wa bandari baina ya serikali ya Tanzania na Falme ya Kiarabu Dubai. Kesi hiyo iliyofunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya na walalamikaji wanne ambao walidai mkataba huo unaenda kinyume na matakwa ya katiba. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Dastan Ndunguru amesema baada ya jopo la majaji watatu kusikiliza pande zote mbili mahakamani, imeamua kuwa hoja zote sita hazina mashiko, hivyo kuamua kuwa mkataba wa IGA hauna dosari za kufanya usitekelezwe. Misingi minne iliainishwa kwenye malalamiko hayo ni mkataba kuridhishwa bila kutoa kwa umma na muda wa kushiriki kwa wananchi, mkataba wa IGA uliosainiwa unakiuka sheria, mkataba ni kinyume na maslahi ya umma na rasilimali ya umma, mkataba unahatarisha usalama wa nchi kwa baadhi ya vifungu. Akiongea na waandishi wa habari, wakili wa walalamikaji Boniface Mwabukusi amesema wanajipanga kwenda kukata rufaa kwani hawajakubaliana na uamuzi wa mahakama. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia. Kwa habari zaidi unaweza subscribe channel zetu zote zilizopo YouTube bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.